Kufuatia maporomoko ya tope katika Mlima Hanang mkoani Manyara uliosababisha vifo vya watu 49, familia ya Magret Daraja imeeleza namna tope hilo lilivyokatisha uhai wa wanandugu watano. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu leo Desemba 4, 2023, dada wa familia Magret Daraja amesema ndugu zake watano wamefukiwa na tope.
Majanga ndo kama hivyo, mlima Hanang ule wanasema umepasuka, kwa sababu kwa kifupi mimi bado sijaifika kwenye eneo la tukio, kwa sababu naangalia kwenye mitandao, kwenye nini.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo tulivyoona kwenye mitandao. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni watano, mjukuu mmoja, mama, kuna dada, kuna hawa kaka zangu wawili, kwa jumla ya familia ya watu watano.
Wewe mm. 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 Familia ya watu watano. Wao walikuwa wanaishi karibu na mlima ama imekuwaje? Ni nyumba imesombwa?
Sio, hapana, sio mlima sana, karibu hapana.
Mm.
Ni ambapo imetokea ambapo mbali imesambaa tu.
Okay. Wao walikuwa ndani?
Walikuwa ndani.
Walikuwa ndani.
Walikuwa ndani. Sasa mama ndio alikutwa ametupwa kwenye mto, hao wawili wavulana ndio walikuwa wamekutwa wamefukiwa pale pale kwenye na hilo tope ndani pale.
Oh, wamefukiwa na tope ndani. Aisee, pole sana. Na mama ndo akachukuliwa na nani?
Mama alitupwa sehemu nyingine na huyu dada alitupwa sehemu nyingine na huyu mtoto
Na mama mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
alikuwa kama na wiki na siku kama ya tatu.
Baada ya wiki ya tatu.
Asante.
Poleni sana. Sasa hivi ndo naelekea Babati.
Hapana, wamesema wanatoa miili huko Babati kwa wanaleta Singida. Mimi ni dada, tuseme katika familia pale, mimi ni dada yao mkubwa.
Dada mkubwa.
Mtaalamu wa jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Emmanuel Kazimoto amesema tukio la Hanang si la kwanza kutokea, akitolea mfano tukio lililowahi kutokea la Mlima Meru kuporomoka. Ili kujikinga na majanga hayo, Dr. Kazimoto amesema mikoa ya Arusha na Manyara inapaswa kutambua mazingira waliopo na mambo yanayoweza kutokea. Amesisitiza kuwa ni muhimu wananchi hao kupewa elimu zaidi na kuchukua tahadhari.
Sawa.
Eneo la Hanang mkoa wa Manyara kwa ujumla lipo ndani ya bonde la ufa la Afrika Mashariki,
Mm. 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 Mm.
na bonde la ufa la Afrika Mashariki ni ufa mkubwa ambao unatokea kwenye mabara, kwenye bara la Afrika,
Mm. Mm. Mm.
ambao unaambatana na milipuko ya volkano na michakato mbalimbali ya kijiolojia.
Mm. Mm.
Sasa milipuko ya volkano ndio inatengeneza milima ya volkano ambayo tunaiona eneo la Manyara na sehemu nyingine za bonde la ufa.
Mm.
Na baada ya milipuko hii inapokuwa imetokea na milima imetengenezeka, kuna michakato mingine ambayo ya kidunia ambayo inaendelea,
Mm. Mm.
na ni pamoja na hii ambayo inaleta majanga kama lilotokea Hanang.
Mm.
Ndio labda kwa ufupi nikianza kueleza hivyo.
Mm. Na hii inahusisha hasa kwa sababu pale watu wanasema kwamba ni udongo ulikuwa unatembea, udongo lakini usio na maji mengi. Na matukio ya namna hii yamewahi kutokea?
Ni matukio ya namna hiyo yamewahi kutokea.
Mm.
Lililotokea Hanang si la kwanza, kumeshawahi kuwa na mengine ya namna hiyo yaliyotokea.
Okay.
Kwa mfano,
Mm.
Mlima Meru
Mm.
ulishawahi kubomoka
Mm.
na kukawa na maporomoko makubwa kabisa ambayo yamewahi kutambulika duniani.
Mm.
Inakadiriwa kwa mfano kwa ajili ya Mlima Meru karibia tani bilioni 55 za mawe ziliporomoka,
Mm. Mm. Mm.
na milima mingine kama Oldonyo Lengai pia imewahi kuwa na maporomoko yanayofanania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kati ya michakato kama nilivyosema ambayo inaendelea kutokea ndani ya bonde la ufa.
Mm.